Kwa ufupi, naitwa Faris Kibasa, ofisa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, mkaguzi na mrakibu kwenye majukumu ya kufuatilia fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Umeniuliza matokeo tunayaonaje toka tumeanza hili zoezi. Mpaka sasa hizi matokeo ni mazuri, tunasema ni mazuri lakini sio mazuri sana, ingawa tumevuka kwa kiwango kikubwa kwa hali ilivyokuwa juzi ya makusanyo ya jana. Kwa jana makusanyo kutoka halmashauri ya manispaa Ilala tumekusanya milioni 58 ambayo juzi tulikusanya milioni 12. Jana halmashauri ya Kinondoni imekusanya milioni 29 ambapo juzi ilikusanya milioni 16. Temeke wamekusanya milioni 8 na Ubungo wamekusanya milioni 4. Lakini katika zoezi hili kuna halmashauri zingine zimeingia na kuwa zimekusanya. Ipo manispaa ya Singida, ipo jiji la Tanga, ipo Mbeya, ipo Kibaha na Ilemela wamekusanya. Sasa hizi halmashauri ambazo haziko kwenye fatiki zenyewe zimekusanya kwa sababu magari mengi yanaenda katika maeneo hayo na bili zao zilichajiwa huko. Kwa hiyo zimekamatwa Dar es Salaam, zimekamatwa Arusha, zimekamatwa Mwanza kwenye operation hii inaonekana kwamba imechaji. Mafanikio ni makubwa. Tuna changamoto tunazozikili, watu wanazisema, wadau wanazisema kwamba miongoni mwa changamoto, kwa nini bili za chaji za parking hawazipati kwenye notification, hawajui, hawakeli receipt. Tumetoa maelezo kwa kina na kuwajulisha watu kwamba mfumo wa parking uko kwenye maboresho ya mwisho mwisho kuhakikisha kwamba mtu ataweza kuwa anapata chaji yake. Lakini hapa tunachokifanya tunakusomea bili yako, unaweza kulipa. Na kama mnavyoona zoezi linalofanyika hapa, tuko eneo la Bunju ndiko tunasimamisha magari. Operation hii imeanza jana na inaendelea mpaka tarehe 30. Zoezi letu tunaendesha kwa njia tofauti. Hii ya kusimamisha barabarani ni moja tu. Ya pili, tutakwenda kwenye malls, tutakwenda kwenye parking, tutakwenda kwenye yadi, tutakwenda kwenye mabaa makubwa, tutakwenda kwenye maofisi, kwenye taasisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, CBE, IFM, tutakwenda kwenye mahoteli, tutakwenda kwenye bichi. Kwa hiyo hayo yote walioyasema tutakutana nao huko. Kwa hiyo katika njia hizo zote nilizokuambia tulizonazo, ndio maana unaona daladala zinapita, hatuzikamati hapa, daladala zinapita zenyewe. Daladala tutakwenda kwenye vituo vyake zile zinazoanza. Kwa hiyo operation ya daladala itafanyika kuanzia Jumatatu. Sio siri, hatufanyi kwa siri, hatufanyi kwa kificho. Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa taarifa kwa ukamilifu kwamba zoezi linafanyikaje. Kwa hiyo tutafanya kwa daladala, hatutafanya kusumbufu kusimamisha barabarani. Kama tungesimamisha barabarani hapo, utasimamisha abiria, utashusha abiria mpaka mtu alipe. Tutafanya kwenye vituo. Kwenye halmashauri ya Kinondoni, operation ya daladala itafanyika kwenye kituo cha daladala kikuu Makumbusho, itafanyika kwenye kituo cha daladala Tegeta, itafanyika kwenye kituo cha daladala cha Bunju. Kwenye halmashauri ya Ubungo itafanyika kwenye kituo cha daladala Mawasiliano, itafanyika kwenye kituo cha daladala Mbezi. Kwenye manispaa ya Kigamboni itafanyika kwenye kituo cha daladala pale Kigamboni Feri. Kwenye halmashauri ya manispaa Temeke tutafanya pale Tandika Sokoni na Temeke Stereo, na kwa Ilala tutafanya pale Mnazi Mmoja. Hii zote ni kuhakikisha kwamba fedha ya parking kwenye daladala inakusanywa kwa wakati na inakamatwa, inakusanywa kwa ukamilifu wake.
Nini wito wako kwa wakazi wa Dar es Salaam?
Wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwanza kabla nianze kwa wakazi wa Dar es Salaam, nina wito. Kazi hii ni maagizo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tangazo, vifurushi, malalamiko na taarifa za punde, anawajulishwa mlipa kodi na wananchi wote kwa ujumla kwamba atakuwepo Dar es Salaam, viwanja vya Mnazi Mmoja, kuanzia tarehe 19 mwezi wa 6 2024 hadi tarehe 22 mwezi wa 6 2024.
Ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kwamba kazi hii ifanywe na wakurugenzi wa halmashauri, wamejulishwa wakuu wa wilaya, wamejulishwa makatibu tawala wa wilaya, wamejulishwa wakuu makatibu tawala wa mikoa.
Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Maana yake ni kwamba kwenye hili la Dar es Salaam kwa mfano, katibu tawala wa mkoa amemjulisha kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam na ma OCD wake watoe ushirikiano wa kuleta askari. Unaona tuna askari yule pale, askari wa usalama barabarani, yeye kazi yake kutusimamishia magari, alafu tunatumia hawa askari wa mgambo wa jiji hawa Hawa sasa ndo wanakuja kwenye kuzuia haya magari yasiondoke. Wito wangu kwa wakurugenzi wa halmashauri za manispaa, wito wa halmashauri zote nchini, wito wangu halmashauri majiji, manispaa, miji na wilaya, na wito kwa waweka hazina, na wito kwa wahasibu wa mapato na hawa watu wa parking, mameneja wa parking, wajifunze Kinondoni. Kinondoni wamelibeba hili jambo kwa uzito wake kweli kweli. Ukiangalia hapa ninapokuambia, angalia maofisa wa wakala wa parking wote wapo na meneja wao mkuu yule pale yupo. Meneja wa parking huyu hapa Bwana Daniel, sawa. Mimi ninasimamia eneo la Kinondoni, lakini ninajaribu kuratibu kwa eneo zima la Dar es Salaam. Tuna mgambo, tuna auxiliary polisi, mnawaona hapa wako fulu. Tuna askari wa usalama barabarani wako fulu. Kwa hiyo hapa timu imekamilika, waje waige Kinondoni, na katika kuiga Kinondoni waone tu kwenye TV watakaoiona. Wakurugenzi wote walichukua hili zoezi kwa uzito wake. Yaani katibu mkuu Injinia Adolf Ndunguru amesaini barua yeye mwenyewe, alafu kuna mkurugenzi analiangalia hili zoezi kama ni zoezi tu la kupita. Haiwezekani ikawa inakubalika. Mheshimiwa Waziri kaelekeza jambo hili lifanyike. Hizi halmashauri tulizokutajia tu hizi chache zina madeni ya jumla ya bilioni 21. Halmashauri 10 bilioni 21. Halmashauri 184 zina bilioni ngapi? Unajua bilioni 21 ni vituo vingapi vya afya? Bilioni 21 ni madarasa mangapi? Bilioni 21 tutanunua madawa kiasi gani? Bilioni 21 tutaweza kutoa huduma kwenye elimu kiasi gani? Maana yake wakurugenzi wasilichukulie hili jambo kwa wepesi. Ni wakurugenzi wenzangu, niliwahi kuwa mkurugenzi, ni wakurugenzi wenzangu walichukulia hili jambo kwa uzito wake, kwamba watoe ushirikiano. Kule Kigamboni mpaka jana hakukuwa na mgambo, hakukuwa na askari polisi, kulikuwa kuna ukwamo kwenye eneo la polisi. Temeke halikadhalika, Ubungo mpaka leo asubuhi tunatoka pale hakuna mgambo kwenye eneo la site. Ukiwauliza mweka hazina anakwambia, hata ukiona message anakwambia kwamba ninalishughulikia hili jambo. Swala lililofanyika kuanzia Jumanne, Jumatano, jana Alhamisi, leo Ijumaa, kwa kufanya advocacy, kufanya vikao na kukubaliana, leo bado anafikiria kupata mgambo. Hili katibu mkuu hawezi kukubali, mheshimiwa waziri hawezi kukubali, na hata mimi niliyeko site siwezi kukubali. Na hata nyinyi waandishi wa habari mnajua kama tunakusanya fedha ya kutoa huduma za serikali, fedha ya serikali, hamwezi kukubali. Lakini swala la kulipa kodi sio la hiari, ni swala la kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Wito wangu sasa kwa Watanzania wenye magari, tulipe, tukubaliane, tulipe kodi ya parking pasipo shuruti. Ingia kwenye mfumo wa GPG, dai deni lako, lipa. Ingia kwenye website ya TEMIS, termas.tamisemi.go.tz, ingiza dai ya deni lako unalodaiwa, lipa, endelea. Hapo ndipo tutakuwa tunasema kazi iendelee, tunafanya kazi kwa kulipa kodi, tulete maendeleo kwa ajili ya nchi yetu.
Masururu Daniel. Mimi binafsi nashukuru tumepata, kama alivyozungumza hapa Mr. Kibasa, tumepata maagizo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuja kukusanya madeni ya maegesho katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini si mimi nazungumzia zaidi, mimi nasimamia upande wa Kinondoni. Zoezi nadhani kama nyinyi wenyewe mlivyoliona ni zuri na tunaendesha tu vizuri na matangazo yameshatoka. Kwa hiyo naomba wakazi wote wa manispaa ya Kinondoni walipe madeni yao ya maegesho. Hilo ndo jambo la msingi, walipe madeni yao ya maegesho.
Labda wale wakaidi mnachukua hatua gani? Magari mnakaa nayo?
Mara nyingi kwa kweli tangia tumeanza hili zoezi sijaona mtu ambaye ni mkaidi, kwa sababu mtu ukimuelewesha anaelewa, kwa sababu analifahamu. Kwa hiyo uwaga tu anaweza mtu nakuta kama kakaa hapa kidogo, tunamweka kama dakika 10 au dakika 5, lakini anafanya utaratibu, kwa sababu hizi sisi hatupokei hela cash hapa. Ni lazima mtu alipe kwa kutumia control number na anapata kwenye simu yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunachomuelezesha tunamwambia na control number yako ni hii, Kwa hiyo ingia kwenye simu, lipa deni lako, na sisi tuki approve kwamba deni limelipwa tunamruhusu aende.